Sasa nina miaka kama 6 nikikunywa pombe. Nimefurahia sana vile wameihusisha iendelee. Pombe ni mzuri vile wamewachilia namna hiyo. Na hakika wengi hawataikunywa vile imewachiliwa. Wakiwachiliwa wakunywa hawataikunywa kushinda vile ilikuwa kwanza kwanza, ambapo ilikuwa ni unaenda na wasiwasi, hadi utashikwa, utafanywa nini. Lakini nashukuru vile serikali imeamua ikawachilia, sasa ikunyuliwe.
Tumekubali hiyo uhusiano wa serikali kwa sababu pombe sio kitu mbaya, chang'aa sio kitu mbaya katika maisha ya binadamu.
Upande wa wananchi wa kawaida ni mbaya, kwa sababu kuna wale watakunywa ovyo ovyo bila kujali maslahi yao. Unapata mtu amekunywa hajakula.
Wamefanya vizuri sana, sababu sasa common man ambapo anaumia kila wakati atakuwa akipata kinywaji kwa bei nafuu na ambaye imeangaliwa pia na daktari, ambapo hakuna vifo vya ovyo ovyo, watu watakuwa wakiburudika vizuri.
Chang'aa naona si mbaya sana vile kwa watu wa kunywaji, naona tu wawachiwe tu wakunywe juu wenye wanapika pia wanataka pesa, na hiyo ndio usaidizi yao juu hawezi iba. Ni hiyo tu ndio wanaweza nini, wanaweza jisaidiana naye.
Mi naona haifai juu sahii watu wameingia kwa hiyo chang'aa mpaka wameanza kusahau familia zao.
Vile wameamua tukunywe hiyo kitu wakalimit pia time ni mzuri sa tunakunywa na ile time inatakikana, lakini nilisikia wakasema tunaweza vunja sheria kiasi, alafu hiyo faini yao naye ni kubwa sana, hiyo naye ni kitu iko.
Sababu si hiyo pombe inaua wakina wazee, wanakunywa wanakufa, haina faida kwa wazee, hata kwa watu wote.
Poa, lakini ikuwe packed, lakini si ati iuzwe tu, ikuwe na management at least kiasi, mambo ya usafi iangaliwe na ikuwe na license.
Hivyo nimeshukuru sana juu hata wakinipata ama polisi wakinipata kwa pombe hawatanisika.
Upande ya grasi, kwa sababu kuna fake mingi zinaingia, ndio isiwe tena iwe ni kampuni ambaye tena inakuja inaleta vitu fake, itakuja iwe watu tena mkuje mwanze kulaumu tena watu.